Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imeshaweka bayana kanuni za uchaguzi wa mwaka 2025. Kanuni ambazo zina nukta kadhaa ambazo watu wamepongeza na kuna mengine watu wamesema kwamba lazima kazi iendelee kufanyika zaidi kwa upande wa INEC ili kuhakikisha kwamba hali ya mambo inakuwa sawa. Tutadonoa baadhi ya kanuni ambazo zipo kwenye kanuni zenyewe zote ambazo zimetolewa na Tume Huru ya Taifa Uchaguzi ili kuweza kupata uelewa tu wa jumla wa baadhi ya mambo. Naitwa Nurdin Selemani ndiye ambaye ninakualika kwenye uchanganuzi hii leo nikiwa na matumaini umekuwa na siku njema. Studio tumemwalika wakili wa kujitegemea Edson Kilatu. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Lakini pia tunaye Dr. Marcus Albani, yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana Dokta.
Asante sana.
Kwema.
Shukrani. Tuko vizuri.
Tuanzie kwako Kilatu. Moja ya eneo ambalo limeonekana ni jipya ni hatua ya kuwaruhusu sasa wafungwa hapa nchini kupiga kura. Utakumbuka nchi jirani wenzetu wamekuwa na utaratibu, lakini hapa nchini sasa katika uchaguzi unaokuja ndiko ambako tutashuhudia hilo. Kisheria hili jambo lina wepesi na ugumu kwa kiwango kipi?
Nashukuru. Kwanza niseme ni hatua ya muhimu kwa sababu palishakuwa na kesi hapa ilifunguliwa, watu wakidai haki ya hasa mahabusu wale kupata nafasi ya kupiga kura. Kwa hiyo ni hatua ya muhimu. Lakini sasa likija kwenye hatua ya utekelezaji na namna ambavyo kanuni ilivyo, hizi kanuni mpya za uchaguzi naona zinaacha mazingira ambayo yatatengeneza shaka, kwa sababu uchaguzi una misingi yake. Uchaguzi lazima uwe ni wa kuaminika, uchaguzi lazima uwe ni wa uwazi. Sasa moja ya changamoto ambayo naiona kwenye jedwali la sehemu ya tatu ya kanuni hizi inazungumzia utaratibu wa upigaji kura kwenye maeneo ya magereza. Sasa ukiangalia moja ya kitu cha tofauti kabisa, kwa sababu kumbuka kile ni kituo cha wapiga kura.
Yeah.
Kituo cha kupiga kura kina sifa zake ambazo zinatakiwa ziwe zimetimia. Sasa unaona kwenye maeneo ya magereza vile vituo vina utofauti kabisa sifa zake na zile sifa ambazo zipo kwenye vituo vingine vya kawaida.
Na vituo vya kawaida.
Na moja ya sifa ya muhimu kabisa ambayo imeondolewa kule, vituo vile havitakuwa na wakala. Kwa havitakuwa na wakala, maanake watakuwepo wale watumishi tu wa tume na watu wengine wataenda. Sasa kama tunahitaji uchaguzi wa uwazi na wa kuaminika, najaribu kufikiria ni kwa kiwango gani wadau kwa maana ya wagombea, vyama vya siasa watauamini kwa kiwango gani uchaguzi ambao umeendeshwa bila kuruhusu mwangalizi, kwa sababu kule hakuna waangalizi wa ndani wa kimataifa, hakuna mawakala wa vyama au wagombea. Kwa uchaguzi utaendeshwa kwenye namna ambayo mimi naweza nikasema maana utaendeshwa ukiwa kwenye giza giza. Sasa changamoto ambayo naiona ni hatua ya muhimu kweli hawa watu mahabusu waweze kupiga kura na watu wenye vifungo vya muda fulani mfupi wapige kura, lakini kuaminika kwa uchaguzi, mazingira yake, nadhani kuna haja ya kulifanyia kazi zaidi. Hatuwezi tukauacha kwa hivyo ulivyo, inawezekana ukatilia shaka. Nadiriki kusema kwamba inawezekana ikawa ni mazingira pia pengine ya uchaguzi pengine kuchezewa. Kwa sababu kama huna ulinzi, uchaguzi upo, kura zipo zenyewe zitapigwa bila mtu kuhakiki. Wamesema watatoa taarifa idadi ya watu ambao watapiga kura. Mimi nitegemea waende mbali zaidi, wangesema wanatoa orodha kabisa ya wapiga kura waliopo kule ni akina nani, ili watu wajiridhishe kwenye hiyo, kwa sababu ukisema ni idadi tu inazungumziwa, sidhani kama imetibu sana tatizo. Kwa hiyo nafikiri tumejaribu kutatua tatizo moja, lakini tumetengeneza tatizo jingine ambalo kwa kweli naliona litaenda kuleta changamoto juu ya integrity ya uchaguzi, juu ya uwazi wa uchaguzi wenyewe. Sasa na hivi kikosekana, nafikiri ni vigezo vya muhimu sana kwenye uchaguzi wa kidemokrasia.
Dr. Marcus, kwa upande wako hili la ujio wa hawa watu ambao walikuwa hawajumuishwi na sasa wanakwenda kujumuishwa.
Kwanza nishukuru kwa kunialika kwenye kipindi hiki, lakini cha pili ni shukuru serikali na kuipongeza kwa sababu moja ya mambo ya msingi sana yaliyokuwa yakipiganiwa na wapigania haki za binadamu pamoja na mimi, wanaharakati na hata wanasiasa wa vyama vya upinzani, ni haya yaliyofanyika hivi sasa. Na kwa bahati nzuri zaidi, Mheshimiwa Rais na timu yake hawakupiga kelele kama ambavyo tulizoea miaka mingi iliyopita.
Wangeanza kujitangaza, tutafanya, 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 halafu huenda wangefanya kidogo kuliko walivyopiga kelele. Wakati huu wamenyamaza kimya, wamesikiliza, wameelewa, wamechukua hatua, wamefanya, kazi iendelee. Sasa ukija kwenye hii hoja ambayo ndugu yangu anaizungumza, cha kwanza tukubaliane na nafikiri na yeye anakubali kwamba kazi imefanyika, kitu kimefanyika na kimeonekana kwamba wale waliokuwa hawana fursa sasa ya kupiga kura wameipata. Hili ni jambo moja muhimu, lazima tulizingatie na kulipongeza kwamba tumefanikiwa. Sasa hoja anayoisema ni kwamba tumetengeneza tatizo hapa na ambalo huenda likaleta sintofahamu katika eneo hilo hilo la kuwapa haki watu wengine. Mimi kwangu ninaamini kwamba hoja hii imesikika na huenda ikafanyiwa kazi, kwa sababu pia kanuni zinatoa fursa kwa Tume Huru ya Uchaguzi kuweka utaratibu utakaohakikisha haki inatendeka wakati wa kupiga kura. Na tukumbuke pia kwamba magerezani na maeneo ambako watu wameshikiliwa kwa mujibu wa sheria ni maeneo maalum. Huwezi kupeleka watu tu bila utaratibu wa kina. Serikali inahitaji kusoma utaratibu huu utakavyoweza kutekelezwa, inahitaji kupata uhakika wa namna gani haki itatendeka na watu gani wanaweza kuwa mawakala au wasimamizi huru na wachunguzi wa maeneo hayo watakaoweza kufanya usimamizi. Lakini jambo la tatu, kanuni hizi hizi zimetoa fursa kwa waangalizi wa uchaguzi. Unajua, tunaposema mawakala, wakala ni muangalizi wa uchaguzi aliyetumwa na chama.
Na chama
Lakini kuna waangalizi wengine wa uchaguzi wanaotumwa na taasisi, serikali za nje na hata mashirika ya kimataifa. Na fursa ya kanuni hizi inawapa fursa ya kutembelea vituo vyote vikiwemo vya magerezani. Kwa hiyo sio kwamba hakutakuwa na uangalizi huru kabisa, upo, isipokuwa ule wa chama kimoja kimoja ndio ambao haujazungumzwa na hizi kanuni.
Dr.
La nne, naomba nimalizie na hili.
Marcos
La nne, kanuni haikukataza ila haijatoa ufafanuzi wa namna itakavyofanyika. Kwa hiyo tume haijakatazwa kuruhusu mawakala ndani ya vyombo vya dola, lakini utaratibu ule haukuwekwa kwenye kanuni hizi kiasi kwamba ndio hapo ndugu yangu Kilatu anapata mashaka.
Kwenye eneo la waangalizi, ukisoma maelezo ambayo yapo, kuna baadhi ya maeneo ambayo waangalizi wenyewe wameambiwa kwamba haya hamtakiwi kufanya. Mojawapo ni kutoingilia mambo ambayo yanahusiana ya ndani ya nchi. Umeambiwa kwamba haya hapana, na hata wakitaka kuzungumza na wanahabari kuna utaratibu ambao umewekwa. Bado haitakuwepo shaka ambayo anaiona kila
Sio wao tu, hata hawa mawakala wa vyama tunaosema lazima wasaini fomu ya kutunza siri, na haya ni moja ya masharti ya kutunza. Kwa hiyo wakala na wale waangalizi wote lao ni moja, kama alivyokuwa anasema Mwalimu Nyerere, gose manzi ganyanza. Sasa kama wote ni maji yale yale ya ziwa Victoria, tutaoga humo. Ila kitu cha kujua hapa ni kwamba utaratibu upo na tayari unaruhusu wao kuangalia, na baada ya kuangalia watatoa taarifa kama ambavyo mawakala wataangalia na wakipata fursa watatoa taarifa kwenye vyama vyao ya kile kilichotokea.
kila tu
Ya, mimi nafikiri ni tofautiane kidogo na kaka yangu Dr. Marcos ambaye najua ni nguli na mheshimu. Hili jambo lipo wazi. Unajua sisi kwenye sheria tunasema hivi, sheria ikitaja vitu mahususi specifically, maana yake imelenga vile ambavyo vijatajwa visihusike. Sheria yetu hii kwenye hiyo sehemu ya 3 item ya 4 imetaja watu gani ambao wataruhusiwa kuingia kwenye vituo vile vilivyopo kwenye magereza. Inataja msimamizi wa kituo, msimamizi msaidizi wa kituo, karani mwongozaji, mpiga kura ambaye ni mfungwa au mwanafunzi wa chuo cha mafunzo mahabusu kwa upande wa Zanzibar.
upande wa Zanzibar.
Lakini nazungumzia msimamizi wa uchaguzi pia, msimamizi msaidizi wa uchaguzi aliyeidhinishwa kwa Zanzibar, mratibu wa uchaguzi katika magereza na vyuo vya mafunzo, mjumbe wa tume, lakini mkurugenzi wa uchaguzi pamoja na afisa wa tume. Hawa ndio watu pekee ambao wametajwa. Kwa kama kuna mtu mwingine yoyote ambaye hajatajwa kwa mujibu wa sehemu ya 3 ya mwongozo wao wa kanuni hizi za uchaguzi, huyu akiingia kwenye eneo hili la magereza, maana anaenda kuleta vurugu, anakiuka sheria, ni kitu ambacho hakiruhusiwi.
Kwa hiyo hili lazima tulisisitize kwamba mapungufu haya yapo. Na mimi siamini kama kuna uchaguzi ambao utakuwa wa kuaminika, uchaguzi credible, kama umefanyika kwenye giza, uchaguzi ambao umefanyika sehemu ambapo hakuna wakala wa chama, umefanyika katika mazingira ambao waangalizi hawajaruhusiwa kuingia, wa ndani na wa nje. Sasa uchaguzi wa design hiyo tutaaminije kwamba mambo yameenda sawa? Labda tukubaliane kwamba hata mawakala pamoja na wasimamizi hata kwenye vituo vingine vya kawaida hawana maana. Lakini kama tunakubaliana kimantiki kwamba kwenye vituo vingine vyote uwepo wao ni wa muhimu, umuhimu huo huo ambao wanakuwa nao kwenye sehemu hii nyingine, naamini pia kwenye vituo vilivyopo gerezani wana umuhimu huo. Najua ni kweli maeneo ya magereza ni maeneo maalum, lakini ni nchi yetu sisi, na ule utaratibu wa maalum haujawekwa na Mwenyezi Mungu, tumeuweka sisi wanadamu. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuweka utaratibu kwenye magereza. Hawa watu ambao ni mawakala wa vyama ambao wanaingia pamoja na waangalizi, kukaa na utaratibu wa vetting wakishirikiana na watu wa magereza kuwapa utaratibu jinsi ya kusimamia, alimradi wasiweze kukiuka taratibu za mle ndani, lakini wakafanya zoezi la kufanya uwakala wa uangalizi bila kukiuka taratibu zingine za kimagereza. Hili linawezekana, kwani kwenye magereza hatuendi kuwatembelea wafungwa, sio tunaingia. Kwa hiyo sio kwamba ni sehemu ambayo binadamu mwingine haruhusiwi kuingia, ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo mimi naamini hili ni sehemu ya muhimu sana kufanyiwa kazi ili tuendelee kuaminiana kwenye uchaguzi. Vinginevyo tunapokuwa na dosari hizi za aina hii, hiki ni kichaka ambacho kitasababisha tutiliane mashaka sana.
Okay.
Tutatiliana mashaka na kuona hata uchaguzi wenyewe, uchaguzi utakuwa uaminiki. Kwa hiyo si jambo dogo, hili ni jambo kubwa sana.
Okay. Ni moja ya eneo ambalo lipo ndani ya kanuni zenyewe za uchaguzi kuhusiana na kutoa nafasi kwa wafungwa ama kwa upande wa huku bara na kule Zanzibar wanasema vile vyuo vya mafunzo kupata nafasi hiyo. Kila mmoja ameeleza kwa nafasi yake kile ambacho anaamini. Wote kwanza wanakubaliana ni jambo la msingi na muhimu kwa serikali kuja na hiyo, lakini kuna upande wa Kilato anatilia shaka baadhi ya vitu ambavyo anaamini tume inaweza kaifanyia kazi, lakini pia Dr. Marcus naye amesema kwamba kuna baadhi ya mambo anapaswa kuendelea kama ilivyo. Nukta zipo nyingi, na hebu tuguse ile eneo jingine. Kanuni zile zinatoa ruhusa sasa kwa msajili wa vyama pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali kumwekea pingamizi mgombea wa nafasi ya urais. Kuna watu nimewakuta sehemu wakijadili jadili, wanasema huenda hii ikaleta tashwishi ama ikawa kichaka. Kwako dokta, unaiona hivyo hivyo?
Mi sioni kwa nini akipita polisi mtaani kwetu lazima nikimbilie ndani. Sioni haja. Kukijengwa kituo cha polisi mtaani kwetu nitilie shaka. Sioni haja. Polisi yupo na lazima awepo, kwa sababu watakaotenda kinyume cha sheria lazima wadhibitiwe. Nafikiri huu ni utaratibu tunakubaliana duniani kote. Kwa hiyo mimi sioni tija ya kuogopa kutiliwa pingamizi. Tena mimi ningeshauri kwamba utaratibu huu ungeruhusiwa mtu yeyote mwenye uwezo amwekee pingamizi mtu yeyote, kwa sababu kila binadamu ana haki sawa kama mwingine mbele ya sheria. Kwa hiyo mimi sioni kwa nini kuongezwa kwa idadi ya watu wanaweza kuweka pingamizi dhidi ya mgombea kuwe na mashaka. Lakini kitu kingine cha ziada, kanuni zimefafanua ni pingamizi gani. Kwa mfano, mkurugenzi wa uchaguzi, mkurugenzi wa vyama vya siasa, msajili wa vyama vya siasa amepewa fursa ya kuweka pingamizi kwa mambo yanayohusu gharama za uchaguzi tu.
Msajili gharama za uchaguzi.
Kwa hiyo sio kwamba ukivaa suti yako akaiona nzuri atakuwekea pingamizi, hapana. Sasa gharama za uchaguzi kwa maana gani? Kwa maana kuna watu hawaoneshi matumizi ya fedha wanazozitumia kwenye uchaguzi na zingine zinatilia mashaka. Hii tunalinda nchi, uchaguzi unalinda nchi. Unajua, tusichukulie kirahisi rahisi. Unaweza ukajikuta siku tumepata rais anayedhaminiwa na wauza madawa kutoka labda tuseme Mexico, alafu tunataka tuendeshe namna gani? Kwa hiyo lazima baadhi ya vyombo vipewe fursa ya kutoa mwelekeo wa namna gani tunalinda nchi yetu. Kwa hiyo hizi pingamizi kwangu mimi sioni wasiwasi hata kidogo, lakini kuna kitu cha faida katika haya. Moja ni ile fursa ya mgombea mwingine yeyote kumwekea pingamizi mgombea mwingine, kitu ambacho kinatoa fursa kwa vyama vya siasa kuwaandaa wagombea wao kuangalia haki inatendeka.
Sasa katika fursa kama hizi, ninavisihi vyama vya siasa vijipange vizuri, vitumie fursa hiyo kuhakikisha haki na ukweli unafanyika wakati wa uchaguzi.
Kilatu, kwa upande wako, kuongezwa kwa hawa watu wawili.
Mi naona halina afya sana kwenye uchaguzi. Unajua hatutegemei uchaguzi uwe na vikwazo vingi. Ni kama si tunafuatilia football. Hata football filimbi zikiwa nyingi sana, radha ya mpira huwa inaharibika. Ndio maana tulikuwa tunafuatilia mpira zamani, zile fainali ngumu, kwa mfano unakutana na Ujerumani na labda na Argentina, unakuta kipindi cha Collina ndio anakuwepo pale, yule mpaka toe apulize filimbi sio jambo rahisi, lazima kuwe kuna jambo ambalo linaeleweka, sababu vinginevyo itakuwa sasa unakuta mpaka kuna red card sasa tano zinaweza zikatoka, kwa sababu umeruhusu sasa filimbi zimekuwa ni nyingi.
Siku hizi kuna VAR lakini.
Mimi sioni haja ya kuweka mapingamizi ya mwanasheria mkuu wa serikali wala mapingamizi ambayo yanawekwa na msajili wa vyama vya siasa. Uchaguzi ili uwe huru, jamani, tusiruhusu watu wengine, tuache wachezaji. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ipo pale, ndio refari, ndio msimamizi mkuu wa uchaguzi. Wagombea na vyama vimeruhusiwa kuwekeana mapingamizi kama kuna changamoto ipo, lakini mwisho wa siku pia hata kwenye uteuzi, ile tume sio robot. Tume ina watu wenye akili, yani wakati inapitia nyaraka ikigundua huyu mtu hana uraia wa Tanzania, bado si tume inaweza ikasema huyu mtu hana uraia wa Tanzania. Tunahitaji mpaka tuite mtu mwingine aje apulize filimbi wa kutoka nje. Kwa mimi naona ni kuongeza pressure ambayo ni kubwa, lakini kingine ambacho naweza nikasema ni kwa kiwango gani msajili wa vyama vya siasa yupo independent, yupo huru kiasi gani? Ni kweli hana upande ambao anaweza kaa na mahaba zaidi. Mwanasheria mkuu wa serikali yupo independent kiwango gani? Tunategemea anaweza kwenda kwa treat watu wote sawa. Yaani kwa mfano tuwe honest, mwanasheria mkuu wa serikali anaweza kumwekea pingamizi mgombea wa CCM kwa mfano. Msajili wa vyama kwa hali ya kawaida anaweza kawekea, au inawezekana kuna watu wengine ndio wakaangaliwa zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri tunazidi kutengeneza vitu ambavyo vitapelekea mashaka, watu wazidi kuwa na mashaka na michakato yetu kwamba ni kama ya kuviziana sana. Kwa hiyo nafikiri ni changamoto. Lakini kingine ambacho ni kibaya zaidi kwenye hizi kanuni ukiangalia na kwenye sheria pia inaruhusu kuwekeana mapingamizi na pengine mgombea kuenguliwa. Lakini mfano kwenye nafasi ya urais ukienguliwa haina rufaa, ndio imetoka hiyo. Bora hata hizi nafasi zingine ikitokea umeenguliwa una nafasi ya kukata rufaa, wataangalia, inawezekana wakaona huyu mtu alienguliwa kimakosa, labda pengine akarudishwa akaendelea. Sasa unaruhusu waweka mapingamizi wengi, lakini kuna loophole ambayo inawezekana mtu akaja akaondolewa kwenye mazingira fulani ambayo tunafikiri hayajakaa vizuri. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna umuhimu wa kuruhusu waweka mapingamizi wakawa wengi.
Okay.
Turuhusu wale ambao ni wachezaji, vyama vya siasa na wapiga kura, hawa wananchi wa kawaida, waache wale kama wanafikiri kuna kitu ambacho kipo wafanye hilo zoezi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi kama inaona kuna kitu sheria imekiukwa, itampa nafasi yule anayetuhumiwa aje aeleze, waangalie kama inakiuka zile sheria za zile sifa za kikatiba na za kisheria, basi inaweza ikamkosesha akainguliwa kwa sababu ya hiyo, ila sio kwa sababu ya kuruhusu kila mtu, kwa sababu mimi na wasiwasi kuna siku utasikia na IGP na ameruhusiwa kwenda kuweka mapingamizi, tutakuja tusikie mpaka usalama wameruhusiwa.
Okay. Lakini sio kanuni hizi.
Ndio kitu ambacho nakiangalia, kwa sababu kumbuka haikuwepo, tumezidi kufungua goli taratibu, tunazidi kufungua goli.
Lakini kaka Kilatu, mi nikuombe jambo moja tu.
Kwa mimi nafikiri halijakaa sawa.
Ni juzi hapa tulikuwa tunalalamika kwamba tume ya uchaguzi sio huru. Sasa imewekwa tume huru ya uchaguzi. Imekuja na kanuni zilizofungua na milango mingi zaidi ya kutenda haki. Nazo tunalalamika. Okay, tunasema kwamba, maana nitumie neno lile lile ulilosema, honest. Tuwe honest kwamba msajili wa vyama vya siasa sio huru kumwekea pingamizi mgombea wa chama fulani. Leo tunaiamini tume ya uchaguzi kwamba ni huru? Kuwa honest. Just be honest.
Mimi nashukuru. Mimi nashukuru umeniuliza hilo swali. Kwangu mimi, frankly speaking, tume sio huru.
Kwa hiyo sasa je, wakiachiwa wale wote wakifutwa?
Na ukinipa muda naweza nikazungumzia. Yaani kuna changamoto nyingi za mfumo huu wote una shida.
Ndio sasa kama tume, kama honestly tume haiko huru, msajili wa vyama vya siasa hayuko huru, IGP unayesema hayuko huru, wote waondolewe, alafu nani sasa asimamie?
Yeah. Yaani sasa hivi ni kwamba ni kama ulikuwa na sungura anawindwa na mbwa. Sasa umeruhusu na chui wameshaingia na mbwa ameingia. Kwa hiyo possibility ya huyu sungura kusurvive Imekuwa ni ndogo zaidi kuliko ambavyo ilikuwepo kabla.
Kwa kifupi unachokisema ni kwamba haiwezekani kufanya uchaguzi,
Wakati wetu unatukimbia tu, tusisalie kwenye hiyo nukta moja, bado tuna nukta kama mbili ambazo za kuziangalia haraka haraka. Moja ila mgombea kutopita sasa bila kupingwa, ilikuwa ni kwamba wewe ukisha hakuna wenzako, basi tume tu inakutangaza kwamba ni mgombea, ni mbunge mteule na mambo yanaendelea.
mbunge au rais.
Kuja kwa hii inaleta nani nzuri ya kidemokrasia.
Ni hatua nzuri sana na kwa sababu pia haijaja hivi hivi, imetokana na kesi. Watu walifungua kesi mahakamani kwenda kupinga, na ilipingwa kwa sababu ilionekana kulikuwa kuna wimbi ambalo sio la kawaida la watu kuonekana wanapita bila kupingwa, mfano uchaguzi wa mwaka 2020. Kwa hiyo ni hatua muhimu, lakini bado ina changamoto za kufanyiwa kazi. Moja ya changamoto ambayo naiona, wameweka utaratibu mzuri sana kwamba ukiwa mgombea upo peke yako unatakiwa upigiwe kura ambazo ni nyingi, za hapana zikiwa nyingi maana yake hujapita. Lakini changamoto iliyopo, anayeruhusiwa kuweka wakala ni chama ambacho kina mgombea peke yake. Sasa nafikiria kwa hali ya kawaida, mimi chama changu ndio kina wakala peke yake, halafu kura pengine zimepigwa ikaonekana zijazidi ile kiwango, yani wingi ni mdogo. Hawa watu watajueje kama huyu mtu kweli alipata hizo kura idadi hiyo? Kwa hiyo mimi nafikiri labda tungeboresha kanuni kwamba kwenye swala la uwakala, hata pale ambapo inatokea mgombea yupo mmoja, kwani vyama vikiruhusiwa kwenda kuangalia ukapeleka mawakala, si unaongeza credibility ya uchaguzi. Mimi sijaona tatizo liko wapi.
Okay.
Na ili watu waangalie ile kwamba huyu mtu alipata kura kweli za ndio zilikuwa nyingi na za hapana zilikuwa nyingi. Vinginevyo inawezekana kweli akapata za ndio nyingi, lakini sisi huku mtaani kwa mfuga mbwa tutaaminije kwamba kweli za ndio zilikuwa nyingi? Kwa hiyo transparency peke yake ndio itatusaidia kuonyesha kwamba ni kweli huyu jamaa amepata kura za ndio zilikuwa nyingi na hapana zilikuwa chache.
Kuweka hiyo
Vinginevyo naona bado inawezekana tukawa tumepiga hatua ambayo isitusaidie sana.
Okay, Dr. Marcus, leo tumemsikia mwenyekiti wa tume ametangaza kuanza kwa mchakato wa majimbo kugawanywa na hata kubadilishwa majina. Neno lako ni nini katika mchakato huu ambao utadumu kwa kipindi cha mwezi mmoja?
Kwanza nimshukuru kaka yangu Wakili Edson Kilatu kukubaliana na hii hatua ya kutokupita bila kupingwa. Na nimpongeze pia kwamba ameona kwamba ni jambo moja ambalo serikali imefanya vizuri sana. Lakini nimkumbushe kwamba kwenye vyuo nilikofundisha tumekuwa tunawafundisha wanasheria kusoma kwanza sheria kabla ya kujibu hoja. Na nikukumbushe kwenda kusoma kanuni inayosema kwamba hakutakuwa na wakala wa mgombea, wakala ni wa chama. Kwa hiyo kama chama hakikuweka mgombea urais, kitaweka wakala yule yule ambaye atasimamia kura za mbunge na diwani. Kama hazikuweka mbunge, kama kinaweka rais, bado wakala atakuwepo. Na hata kama hawana mgombea wa urais, hawana mgombea wa ubunge, wataweka wa diwani. Kwa hiyo wakala katika kituo, uwezekano wa kutokuwepo ni pale chama hicho kitakaposhindwa kuwa na mgombea urais, mbunge na diwani.
Okay.
Sasa kama mmeshindwa haya yote, mnataka kwenda kusimamia nini?
Tuhamie nukta nyingine Marcus, wakati wetu umetukimbia.
Nafikiri tuhamie hii ya pili. Kwanza ni moja ya jambo jingine zuri sana ambalo serikali imeifanya, kuhakikisha kwamba mchakato wa kugawa na kuyapa majina majimbo na sehemu za uchaguzi unakuwa shirikishi. Shirikishi kwa maana kwamba sasa tangazo hili la kamishna wa uchaguzi maana yake linamwalika kila mtu Mtanzania mpiga kura apendekeze anavyoona yeye inafaa. Kwa mfano katika jimbo la Morogoro ambalo lina wapiga kura kwa hesabu ya mwaka 2020 walikuwa 245,000, unaona kabisa kwamba hili ni swala lisilo almost haliwezekani. Ni tofauti na jimbo ambalo unakuta wapiga kura kama kusini Pemba wako 1900. Sasa unaweza ukapendekeza jimbo lile ligawanywe, lakini pia ligawanyweje? Maana kuna wakati majimbo yanagawanyika kiasi kwamba hata mawasiliano ya jimbo kata moja kwenda kata nyingine inakuwa shida. Lakini pia kuna swala la majina, na kama ulivyosikia hapa kabla tulikuwa tunateta na mmoja wa wanaharakati, jimbo kama Kigoma Ujiji, Kwa nini liitwe Kigoma Ujiji wakati tunajua jina la asili ni Ujiji? Liitwe jina lake. Sasa kuna watu wangependa majimbo yao yaitwe kwa majina wanaoyataka wao. Kwa hiyo tangazo lile ni sawa na kusema tumepanua zaidi haki za wapiga kura kushiriki kuyagawa majimbo kwa mapendekezo yao, lakini pia kuyapa majina wanavyoona wao inafaa.
Maneno kwake Dr. Marcos Alban, huyo mchambuzi wa masuala ya siasa ambaye tumekuwa naye kwenye Uchanganuzi hii leo, lakini tumekuwa naye wakili wa kujitegemea Edson Kilatu, wote tukitupia baadhi ya kanuni ambazo zipo kwenye zilizotolewa na Tume Huru ya Taifa Uchaguzi INEC kuelekea katika uchaguzi mkuu wa baadaye Oktoba mwaka huu, na kila eneo limeonekana kwamba bado lina jambo moto ukiendelea kufukuta. Niwashukuru sana kwa kuungana nami hii leo.
Shukrani.
Naam, kwa nukta hiyo nafikia tamati. Mimi naitwa Nurdin Selemani, kutakie tu uangalizi mwema wa vipindi vinavyoendelea na nikutakie usiku mwema. Kwaheri.